Na mtazamaji, ni wazi na dhahiri kwamba sasa ni maumivu makali ya kichwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Gazeti la The Standard Newspaper linadai kuwa watu binafsi katika nafasi ya pili kwa ushawishi mkubwa daima wamekuwa wakikosa amani na wasiwasi kuhusu uwezo wa Raila wa kuendeleza uhusiano mkali na marais baada ya chaguzi zinazosababisha mgawanyiko. Naibu Rais Rigathi Gachagua alieleza wasiwasi wake kuhusu uwezekano na maelewano kati ya mahasimu hao wawili wa kisiasa ikiwa Rais William Ruto atamshinda Raila katika uchaguzi wa 2022. Mnamo Machi mwaka jana, Raila alitangaza kusitisha mapigano baada ya wiki kadhaa za maandamano ya umma ambapo nusura alisimamisha taifa kwa shutuma za udanganyifu katika uchaguzi, jambo ambalo lilimtia wasiwasi Rigathi Gachagua. Kwa kuzingatia rekodi ya Raila Odinga ya kuwaficha makamu na naibu marais, naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa na shaka na kutoidhinisha mazungumzo ya kitaifa ambayo Raila alianzisha na Ruto. Hata aliwaambia wawakilishi wa serikali kwamba mazungumzo hayo hayana maana na kwamba wanapaswa kuondoka. Mnamo Machi tarehe 19, Gachagua alitangaza katika ibada ya kidini katika uwanja wa maonyesho ya Kapsabet huko Nandi kwamba hatamruhusu Raila kuwa na nguvu kwa kufanya marekebisho na Rais Ruto, akisisitiza kuwa atawajibika endapo hali kama hiyo itatokea kupita. Hata hivyo, jamaa huyo anajaribu kulazimisha kupeana mkono, na kwa sababu ataiharibu serikali yetu tukimruhusu, nimeweka mitego kuzunguka ikulu ili anaswe huko aendako. Zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais, sitakubali mipango yoyote itakayokuwa nayo ya kupeana naye mkono, Rigathi aliweza kuweka wazi. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa wanakisia kuwa huenda Gachagua anakumbana na matatizo katika siku zijazo kutokana na kukua kwa muungano kati ya Raila na Ruto sasa hivi, jambo ambalo linachochewa na matakwa ya Ruto kuunga mkono azma ya Raila kuwania AU Africa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi au ujumbe wako ni upi kwa Rigathi Gachagua? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.